Jiunge na WhatsApp Simulizi kupata simulizi zetu kupitia nambari ya simu 0782181862. Na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jitu Adui. Mtunzi wa simulizi hii ni Omar Zongo, nami ni msimuliaji wako Isha Swahib. Zilikuwa ni shamra shamra za kuiaga karne ya 19 na 20. Huu ulikuwa ni usiku wa kuikaribisha karne 21, usiku ambao walinzi wa dunia hii walijisahau na kunywa mvinyo kupitiliza hadi kusababisha walewe mno. Wakasahau kabisa kazi yao ya ulinzi na kufanya Jitu Adui kuingia duniani kiurahisi mno. Jitu Adui ndio lililokuwa jina lake alopewa na wazazi wake huko atokako, lakini kutokana na utukutu wake na kutokuwa mtiifu alijipa jina la utani ambalo lilijulikana zaidi, Adui wa Maadili. Huku walinzi wakiwa na silaha zao wakikoroma na kumwaga ute, Jitu Adui aliingia kwa tahadhari huku akiukokota mzigo wake uliojaa rushwa, utovu wa nidhamu, uasherati, uzinzi na udanganyifu wa hali ya juu. Jitu Adui alikuwa makini mno wakati anawapita walinzi wale. Hakutaka hata kuruhusu unyayo wake utengeneze sauti ndogo ambayo aliamini itawafanya walinzi wale washtuke, na hivyo ingekuwa hasara kubwa sana kwake. Jitu Adui alitetemeka mno alipokuwa akiona walinzi wale wakijigeuza, walinzi maarufu duniani ambao walipewa jina la Wahenga. Kutokana na umakini wake, Jitu Adui akafanikiwa kuingia ndani ya dunia hii, na wakati amefanikiwa kuwapita walinzi wale, moyo wake uliripuka furaha, sasa akiamini kuwa azma yake ya kuipotosha jamii itafanikiwa.
Mimi ndio Jitu Adui, niite adui wa maadili. Nitahakikisha dunia hii inapotoka kimaadili. Nimenyanyasika sana katika karne zote zilizopita. Watu walijifanya wapo makini kusimamia utu wao, lakini sasa wameniruhusu kuingia kwenye himaya yao. Waache tuwasherekee kuipokea karne 21. Mimi acha kwanza niingie klabu nikawachore kuona udhaifu wao. Mimi ndo Jitu Adui, nitahakikisha nawapa majanga hawa watu.
Alijiwazia Jitu Adui huku mzigo wake ukionekana umemwelemea. Alikuwa na furaha isiyo kifani. Aliona namna ambavyo ataitumbukiza dunia katika jehanamu la laana na vituko visivyoisha. Hatua zake za uchovu zilizodhihirisha kuwa atokapo ni mbali ziliishia katika ukumbi mmoja wa starehe duniani. Hakuwa na pesa hata sumni ya kuingia mule ukumbini, lakini kutokana na shamra shamra za furaha za kuikaribisha karne ya 21, binadamu walijisahau, na ndipo Jitu Adui akapenya ukumbini mule na kwenda kukaa nyuma ya spika zilizokuwa zikiliza mziki.
Wapo wachache sana humu, halafu mavazi yao bado yana uheshima fulani hivi. Nitahakikisha wanajaa klabu wengi na mavazi yao yanabadilika. Nitapigania nguo za nusu uchi. Mimi ndio adui wa maadili.
Alijisemea Jitu Adui huku akitoa waraka wake aliokuwa ameuhifadhi katika koti lake kubwa alilokuwa amelivaa. Aliufunua waraka ule kisha akaanza kuusoma. Yalikuwa maneno mengi na kila neno liliwekwa namba. Neno la kwanza kabisa liliandikwa akili zao. Jitu Adui alisoma neno hilo tu kisha akatabasamu na kuufunga waraka wake na kuurudisha kwenye koti lake. Alitakiwa aanze kucheza na akili za binadamu. Hii ndio mbinu yake ya kwanza kabisa aliyoipa kipaumbele.
Akili zao zinaimarishwa sana na vitabu. Wakisoma vitabu hupata uelewa na kujikuta wana ufahamu mkubwa. Nitahakikisha napoteza kabisa mvuto wa vitabu vya nidhamu na maadili, na nina uhakika nitafanikiwa hili nikicheza na akili za waandishi.
Aliyawaza haya Jitu Kuu ambaye kwa kweli alidhamiria kufanya mapinduzi makubwa ya kimaadili duniani. Mishale ya alfajir ndipo walinzi wanaposhtuka kutoka katika tope la usingizi. Mmoja kati yao ndio aliweza kuona nyayo za mtu huyo. Alishtuka sana na kuwashtua wenzake, na walishtuka na wasijue ni nyayo za nani, hivyo wakaamua kumuita mtaalamu wa kutambua nyayo. Naye alipozitazama kwa makini akajikuta akisema kwa nguvu, "Tumekwisha."
Na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii iitwayo Jitu Adui. Usikose kufuatilia sehemu ya pili. Kumbuka pia unaweza kupata simulizi zetu kupitia omizongo.blogspot.com. Msimuliaji wako ni mimi Isha Swahib. Simulizi Zinaishi.